Nimeteseka huko sana. Wewe unacheza kumop floor 7 peke yako asubuhi, unaamka asubuhi na mop peke yako. Mwarabu tu akikuangalia hivi, anakutolea nguo zake zote hadi nguo ya ndani umfulie, na unaona cleaner ya kuoshea nguo iko hapo. Unacheza hivyo. Kwenda kupikia unateswa vibaya.
Si lazima tuwapatie hizi documents. Aliteseka. Akiteseka hakuna mtu alisema hebu kuje tuone hizo mateso, hebu kuje tuperform hizo mateso tuone uliteseka. No, we will bring the documents. But remember, it is not a must. Mwanaume hatoangi siri zote, but because you are pushing me, pushing me, you are pushing me. Kitu inaniuma. Because mnanipush hivyo itabidi na mimi nichimbe. Niseme I was
Very simple, bro.
Aha.
Sawa.
Mpesa.
Aya, enda kwa paybill, enda kwa lipa na M-Pesa.
Kiasi.
Very simple. Good.
Aha.
Lipa na M-Pesa meka, eka paybill.
Eh. Paybill.
Yeah, eka 193 193.
Ngoja.
Very simple.
193193. Aha.
Aya, account number, right?
Eh, account number.
Inajileta, eka namba yako, bro. Huku unatumia Airtel, huku unatumia Safaricom, huku unatumia Telcom, kila kitu.
Namba.
Sawa?
Aha.
Very simple.
Mhm.
Umepata credit yako.
Amount. Acha niweke huyu msee anasumbua.
Aka 50.
Acha nimweke tu ya 50.
It's that simple.
Aha.
Sawa? Na utabuy credit.
Tukimaliza hiyo vitu yote inakaa sawa.
Credit inakuja.
Una come credit, kila kitu inakuwa clear, unanunua bundles, like very simple.
Unanunua bundles. Hivyo tu. Na tunaendelea kuwatch movie.
Na the best thing, sasa hivi venye mna complain hivi,
Ah. Mm.
ungekuwa ushafuliza, ungekuwa mko fiti. Unakuja tu kufuliza,
Hadi Fuliza.
Mm.
unafuliza, una buy bundles, unafuliza, like
Ai, na sio ni form.
Wow.
unafuliza, bro, hata kama unatumia Telcom, don't worry, iko hapo.
Aha. Eh, kumbe ni rahisi hivyo tu.
Hivyo tu. Ah, bro.
Ah. Sio tuke. Ah.
Kwa ameisha.
Hello guys, this is Truektv. Kama kawaida tunasemanga shukran kabla na hata after kumaliza. So today in the building niko na hii story bado nafuatilia. Niko na Bwana Abdalla na on the other side niko na Madam Tracy. Hello madam.
Hello.
Sasa uko poa?
Poa.
Broman, ni aje?
Uko fiti.
Uko fiti? Ehe. I guess kila kitu iko poa kati yenu nyinyi wote wawili, ama maisha yenu iko salama like after tukue pamoja hapa. So nimekuwa tu na maswali najiuliza, and that's why mimi mwenyewe personally I had kuwaita hapa, na I was expecting nione vitu kadhaa mmekuja nazo, but sijaona. So I guess mtaniallow niulize maswali kadhaa zenye zinanisumbua kwa akili. Sawa Bwana Abdalla?
Uliza, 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 manake hata muda umesonga, uliza.
Iko sawa. Tracy. Sandra jana alikuwa na wasiwasi ama alikuwa na maswali kadhaa ambayo alikuuliza na naamini kabisa labda haukumjibu majibu sahihi, ama labda kama ulimjibu maybe sikuielewa vizuri. Unaona? So I want to know whether for real ulikuwa Saudi, and kama ulikuwa Saudi ni nini inaweza prove kwamba ulikuwa Saudi? Another thing, usiniangalie vibaya, I'm only asking you. Okay, another thing, ulisema ulienda Saudi ukaacha mtoto na 1 year. Okay, ulijazaje zile documents, zile mafiles zenye unafaa ujaze ukienda huko, na unafaa at least ukuangaliwe labda ukwe, kwa sababu naamini mtoto wa mwaka moja labda bado ananyonya, na hata kama sielewi exactly hizo maswali zote ndo sielewi. Unaona? Siko ubaya pia. Ni kitu gani ilifanya basi usiachie labda mtoto wako home ama kwenu? Pole kwa kukuambia hii kwa sababu sijui background yako, but ukaamua uachie mwanaume mtoto mwanaume hata kama ni bwana yako. Kuliendaje? Nataka tu kujua hizo maswali zote tafadhali.
Sasa nitaanza kujibu gani? Unataka nianze kujibu gani sasa?
Yenye tu utapita nayo haina shida. I'll be glad to hear your answer. Like unaweza sema, unaweza nijibu kwanza. Ni proof gani inaweza nionyesha ulikuwa Saudi?
So ukiniangalia hivi nakaa kukupima, si ndio? Ama wewe unaonaje? Mimi nakaa kukupima mimi.
Mimi
Nikisema nilienda Saudi, nilienda Saudi.
nimekuuliza proof. Sija.
Proof niko nayo, yes. Niko nayo. Sasa mi sijui sasa mnataka proof gani ama niwaletee vyeti vyangu, passport yangu yenye nilikuanga nayo ndo niende Saudi. Nimesikia hapo kwa ma comments venye mnaniambia ati na fake, but mi si fake, mi ni kitu na kitu iko. Nilienda Saudi.
So ulikuwa Saudi.
Na siwezi kuchocha ati nilienda Saudi na huko venye nilipitia mateso mingi. Mbona sikuchocha niende Mombasa ama Dubai, nilisema nilienda Saudi. Cheti nitakuletea uone.
Abdalla, nimekuwa niki kuunderstand labda umekuwa someone better than the Abdallah that I met. Unaona? And I'm sorry maybe if naongea vibaya utanisamea, lakini nikisema mmeungana pamoja nyinyi wawili kushambulia kidogo kenye Sandra ako nacho ili mjifaidi nyinyi, nitakuwa right ama nitakuwa wrong?
Kwanza kabisa mi wacha nianza kwa kusema watu wamenibo. Mi nimeboeka sana, yani mi ni mtu sasa niko na hasira sana juu hii story ikianza nilikubali niko na makosa na nikajiadmit niko na makosa na nikafanya kila kitu kuonyeshana nitaweza rudisha hii kitu vizuri, but sasa hii kitu itokani tu kwa my lovers, inatoka mpaka kwa watu wengine pale nje. Eh? As in ni kitu sasa sina hatred ya my lovers wangu, sasa niko na hatred mpaka watu wa pale nje wanasema niliungana. Kama umekuwa ukifuatilia hii story, eh? Huwezi sema tumeungana na Tracy kuchukua kitu ya Sandra. Hapana, kama umefuatilia hii story, I've been fair. Nimekuwa fair. Kila point naongea hapo about these two people, about these two lovers of mine, ninasemanga ni equal equal. So hakuna venye ninaweza sema oh tumeungana. Tungeungana ile time ya kwanza wakati Sandra ametoa 150K, hiyo time ya kwanza tungeungana na tumruke. So if you are following this thing na uko upright kabisa, akili yako iko upright, then sasa expect unaweza sema ati oh tumekusanyika. Hadi wewe director J unasema ati tumekusanyika kuchukua kile kidogo cha Sandra. Kumbuka kile kidogo cha Sandra ni kidogo changu. Kumbuka Sandra, she's mine. Tracy is mine.
Okay.
So hakuna venye tunaweza enda tuungane. Ni kama wewe director J kuungana na demu yako mpige mtoto wako. It doesn't make sense. It doesn't make any point. Hii kitu imenibo. Hii kitu imenikasirisha. Na kama kweli watu wanaona ni hivyo, then there's no need to be good. It is like sasa tunaishi maisha yenu. Sasa ati kila kitu ni lazima tuwalete, tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya hivi. Are we kids?
Hakuna mtu amesema
Wewe unasema wewe na plus watu. Nimepitia hizo comments. Ati oh, haka naona nika game kamechezwa baina ya Tracy na mzee Abdallah. Remember that Sandra, remember what Sandra owns is mine too. What I own is Sandra's too. What I own is Tracy's. What Tracy owns is mine. Kama nilivyotoa mfano, ni kama kusema nipige niungane na Tracy tupige huyo mtoto wetu. No. Sandra is still in my compound. Sandra removed money. I removed money. Tracy removed money. I am the pillar here. So hakuna venye naweza ungana na Tracy ati tutoe Sandra ile kidogo ako nayo. Kutoa natoaje na yet nakuja nasema Sandra apewe boutique naongezewa 200K.
Na nikisema mkuje na huyu mtoto ndo kabisa mimi ni prove.
Uprove nini? Tuwaletee mtoto tuambie mtoto ni wetu sasa. Mtoto akuje kufanya nini? I said and I repeat it again. Mtoto wangu asiletwe hii shit. Never. We are not here.
Sasa mtoto venye ni mdogo anakuja kuona nini hapa?
No. Anakuja kufanya? Hadi sasa tumlete aseme mamake alienda Dubai ama nani Saudi Arabia.
Okay, ni swali. Ni swali nimeuliza.
Ah, uliza swali. We hata wewe usifanye nianze kuona venye nilikuwa nakuona. This thing is getting too, too, too worse. We cannot live by your expectations. Sisi tuko hapa ku live by your expectations. Eh? Ati sasa nikinunua mboga mpaka niwaletee receipt ya mama mboga nilinunua mboga. It doesn't work that way. But then ndo to approve, ndo ni kuprove, ndo ni prove anyone else pale nje mwenye anadharau familia yangu, mwenye ananidharau, ndo to approve. Siungani na mtu wala sitetei mtu. I'll bring the letters. We will bring the letters. Passports za Dubai nini nini. Wacha nitaleta hizo letters. Sijui kama niko na bank statements, nitazileta.
Hizo ndo vitu nataka sana.
Juu sasa we cannot live by your expectations bwana. Ati tuko hapa tuna nikinunua kiatu mpaka niwalete receipt. No. I know how much deep I feel about this. I know how much deep it hurts me kuletea familia yangu vitu zenye zimewapiganisha mpaka tunaonekana wajinga pale nje. No, I know. Si ati nyinyi ndo mnajua. I know. Mimi ndo napitia hii kitu. You don't know how at night I get stressed. Silali. Nyinyi mnajuanga, hamjuangi. Hamjuangi. So don't judge things which you don't know. Just because nilicheat, it doesn't mean nimekuwa mnyama mpaka sasa naanza kunyang'anya my very own lover vitu zake. Ama kudanganyisha my very other own lover kuhusu vitu zake. No, I'm here and I will stand with my point. Niko hapa, I want to be equal. Kama ni document sawa, lakini tena msituzoee. Ha? Hatutakuwa tunafanya nini, umenunua speaker unaleta receipt watu waone. No. Heshima idumu bana.
Heshima iko ndugu yangu, heshima iko.
Heshima ibaki heshima.
Heshima iko. Yeah, but unajua proof ndo ni kitu nilikuwa nataka sana.
Ni sawa, tumesema proof tutaleta. Proof tutaleta. But then si ati ni must. As in my point yenye nataka kufanyika hapa si ati ni must. We are not here to make other people happy. Eh? Sitetei Tracy, but Tracy went outside. Saudi Arabia. Sehemu dangerous. Si sehemu ya kuchekacheka tu. Saudi Arabia wabembelezi. Kazi juu ya kazi. I'm saying this because I was inside my house with no rent, no nini. She was sending the rent. Tukianza kuongelea vitu sasa watu wamefanya ati akaongezea hii, akaongezea hii. Hii remember nimeongelea 100K ya busy yenyewe. Sijaongelea venye alikuwa analipa rent ya mtoto wake ambaye ni mtoto wangu. Sijaongelea. So as much as I want things to be equal, please, I want outside there pia nyinyi mko equal. Sawa? Wacha tusikae hivi. Yeye anasikiaje? Mimi nasikiaje? Mimi mwenye nang'ang'ana kila siku. Like right now I should be in my boutique selling, not impressing people, but I come here to end this thing, to end this all shenanigans.
Okay, pole ndugu yangu, lakini ni maswali ambayo yalikuwa yananisumbua akili na ni
Uliza maswali yote juu sitaki endelee kukusumbua, mnanisumbua.
Aha.
Yeah, muulize.
Okay.
Yes.
Haina noma bro.
Seriously, nimechange bana. Hata nimechange mpaka najiuliza ni mimi. But then no man, you cannot do this. You cannot do this, Director J. No, no, no. Hata wewe unasema unaona ni kama bro, na we've been here for.
Ah, okay, unajua kitu inafanya saa ingine ni feel hivyo ni ile design ya like ukiangalia vile this girl ana react kwa ule mwingine, hata wewe unaweza kuwa like wewe unataka ku own everything ya Abdalla na utaki, unajua hata ule mwingine anakwambia at least chukua share yako enda.
Na hapo ndo namwambianga hata yeye. Namwambianga hata yeye wacha story mingi, tukubali tupatiane boutique wewe. Namwambianga kubali tupatiane hii branch boutique, tuko na familia, baki na boutique yangu yetu. Kwani hiyo kuna nini? Unajua pia wanawake wananichanganya mimi. They are not listening to me. That's why we are going to end up here with big things, big stories, nini haziishi. Huh? Haziishi.
Sure.
Madam, hii story ya Saudi nataka kuulizia ulizia tu tafadhali. Najua yeah, whatever ili happen pale, I'm sorry about it, but kuna vitu nafaa kuget clear kujua exactly kama zinaweza kuwa labda mzuri ama labda we are getting it the other way round. Maybe tunaipata na picture ingine different, tunakosa kuunderstand the main meaning yenye ulifanya. So bado niko na maswali mingi leo, nasikia tu niko na maswali mingi nasikia kuuliza, mtanisamea tu, but
Wewe uliza bro, uliza hii kitu ijibiwe ndo watu wasione ni kaa kuna script inachezwa ama nini nini. Bro, this is not a movie. This is movie.
yeah.
Hii ni kitu inatu affect bro. So kabla mtu afunue mdomo, jua ukifunua mdomo na wale wanapitia nini. Wao unajua hawajakuwa hurt, hawajaumizwa saa hii venye, yani venye tuna current situation. Sisi tuko na vitu mingi mizigo. Some of them wangekuwa sisi hata maybe hata wangekuwa wanatokea hapa. Imagine tumejamishana jana bado tunakuja hapa leo. Si kitu rahisi. So before mtu abonge, anafaa ajue kitu anabonga ama anafaa kuwa sure na kitu anabonga bana. See, it is not, I don't feel as if it is right. Wewe ongea kitu unajua utaongea, lakini sitaki useme hey, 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 Abdalla wanaenda trace. Of all the people Abdalla bana. Abdalla kitu ukiangalia kwa Abdalla, Abdalla ni mtu anapenda hawa watu wawili. Ni mtu mwenye anataka equal shares. Hata kama ni avocado ipigwe katikati una. So hiyo kitu kwanza, hiyo kitu anasema hadi Sandra mwenyewe kama anaweza fikiria hivyo. Okay, alisema anafikiria hivyo.
Nafikiriaje?
Ati tunamuibia, anaona hii ni script. As in tumeenda huko tumemchezea. No.
Okay.
Atakuwa sasa amekill reputation yenye niko naye kwake juu to be honest. Hii kitu imeandikwa, business yetu imeandikwa mimi na Sandra, haijaandikwa Tracy. But Tracy alitoa do. Ha? Tracy alitoa do.
But I don't think kama ni mistake ya Sandra, ni mistake yako.
Si mistake ya Sandra, ni mistake yangu.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mistake yangu Tracy anafaa jam. Anafaa jam, ambie nini nini nini, lakini haja jam. Yani mimi na feel tu, yani kuna venye na feel hii ni mzigo yangu. That's why I try so much. Lakini sasa kuona hii ni mzigo yangu na na try kubebesha watu wenye hawajabeba hii mzigo, najaribu kutoa watu wenye hawako kwa hii mzigo. Yani sitaki kuwekelea hawa watu mzigo yenye ni yangu. Mimi nilicheat. Wacha ni deal na hii kitu. Lakini sasa ukiona unajaribu kudeal na hiyo kitu na mtu pale nje anasema Abdalla ameshikana na Tracy. Wanatoa Sandra. Na yet nataka Sandra atoke hapa akiwa moyo wake imesema yenyewe imekubali.
Nakubali.
Na sinagombezanga Tracy. Na mgombezanga juu anasema botiki sipatiwane kwa nani? Kwa Sandra. Ama nachekanga na kunyanga hapa nacheka. Wacha. Oh, Sandra, Tracy amesema Sandra asipewe botiki. Wacha tusimpe. Nasemanga hivyo. Jana si nilijam nikawatupanisha wote hapa. I don't want kulalia mtu mmoja. That is not me. Hawa ni watu nili for 2 years they never knew kama hata kuna mtu anaweza kuwa na bwana ya mwingine. No. So bro, kabla mtu apanue, okay, mtu afungue mdomo kubonga, jua sasa we have a lot, we have sleepless nights. We, hujai kosana na watu wako wawili.
Nakuelewa bro.
We.
Nakuelewa. Tracy. Okay, nimekuwa nikipata hii habari labda watu wakienda Dubai ama Saudi Arabia, hizo nchi.
Dubai kuna raha bro. Dubai achana na Dubai.
Yeah, naongelea Saudi ya Saudi maybe huko sasa. Watu wanapitianga mambo mbili tatu. Juzi hapo ukasema ule ni mtoto ajui kitu yenye umepitia wewe. Ulimaanisha nini?
Mimi je, mimi nimepitia mambo mengi sana nikiwa Saudi.
Kama gani?
Nimeteseka huko sana. Wewe unacheza kumop floor 7 peke yako asubuhi, unaamka asubuhi na mop peke yako. Mwarabu tu akikuangalia hivi, anakutolea nguo zake zote hadi nguo ya ndani umfulie, na unaona cleaner ya kuoshea nguo iko hapo. Unacheza hivyo. Kwenda kupikia, unateswa vibaya sana hadi unajihurumia, unashindwa ulizaliwa kwa hii dunia kufanya nini. Nikaamua nitoke juu ya kuteseka nikiwa huko Malindi, juu mtu wangu hakukuanga na Kazi. Nikapata kazi huko Saudi, njo nikaenda nikaacha mtoto wangu akiwa na 1 year. Matiti zangu zikaniuma sana. Ziliniuma sana juu mtoto wangu bado alikuwa ananyonya. Ndio niende nifanye kazi huko Saudi ndio nisaidie familia yangu. Alafu mtu anatoka from nowhere anasema tuna fake story. Story gani tuna fake? Mimi mateso yenye nimepitia huko J, si mateso ya yenye nishaiona.
Okay, I'm sorry. I'm sorry maybe. But maybe ingekuwa very sweet ama ingekuwa ina make sense zaidi kama labda ungekuja na ile passport yako hapa na pia zile makaratasi za kuonyeshana kabisa ulikuwa unasema.
Tumesema tutaleta basi.
Tuleta, it is not a must. Si must.
Wacha tumletee ndo ajue.
Kwani ni lazima tuprove ya, kwani is it a must?
Sasa si ni proof yenye wanataka.
No.
Wacha watumletea. Iko ushago, nitaenda hadi mtanifanya niende ushago nichukue ndio niwaletee.
It is only for the respect of, wacha nikwambie bedheni venye na kurespect.
Babe, wacha niwaletee ndio wa believe.
Otherwise.
Ni nini tena?
No. Kuna time hata tunakaa sawa nyonge mpaka watu wanataka tuonyeshe. No, it is not a must. It is not a must. Si lazima tuwapatie hizi documents. Aliteseka. Akiteseka hakuna mtu alisema hebu kuje tuone hizo mateso, hebu kuje tuperform hizo mateso tuone uliteseka. No. But due to this problem that I've brought to my family and to some people and nini mpaka wanaona nini na nini, we will bring the documents. But remember, it is not a must. Tutaleta documents. Bro, juzi nimepitia hizi ma comments nikaona nikasema wacha leo tuende kwa boutique. Tukaenda kwa boutique. Leo umetoka kwa boutique yangu. Umeona venye iko? Umeona settings hiyo boutique?
Yeah.
Tell me rightly. Niambie ukweli na kwa ukweli, na useme ukweli mbele ya watu, mbele hata ya mafans wako. Ile boutique unaweza kumianzisha tu na capital ya 200K, 100K. Tell them. Hiyo boutique ni hiyo ni kitu ya kuanzisha ni hiyo pesa ndogo hivyo. Tell them. Uliona ile stock.
Yeah, niliona.
Bro, ile ni stock inaimportiwa. Si ati tunaenda hapa Gikomba. No. Uliona viatu ziko, uliona nguo ziko huko. Uliona settings hiyo boutique, utaonyesha kama utaonyesha. That is not something small.
Yeah.
Si kitu ya kusema ati nilianzisha na 100K, nini 200K. It ni kuna pesa nimekuwa nikizibaziba hapo, but as a man to kill all this drama juu sasa sahii nikianza kusema nilitoanga 10K, nikatoanga 30K, nikakuja nikatoa 60K, nikaongezea. Yeah, no, I'm not to play those games. I'm a man enough. Nilitulia, sikutaka, sijataka kusema hizo vitu, and they know, they know, they know that 100K ya Tracy, 150K or rather 200K ya Sandra plus my 100K and 70K, it is not enough. Kuna pesa nilikuwa najitoa, but sasa sitasema kila kitu. Sitasema ati juu tulikula sukuma jana, hiyo sukuma ilikuwa na vitunguu, ikakuwa na pilipili, ikakuwa no. Nitasema tu nilikula ugali na sukuma. As a man, mwanaume hatoangi siri zote, but because you are pushing me, pushing me, you are pushing me, kitu inaniuma. Because mnanipush hivyo, itabidi na mimi nichimbe, niseme I was removing my own money hapo ndani. Ni set, ni set, ni set. Maybe naweza sema hii pesa ni ya stock tu, but remember pale ndani nalipa rent. Remember pale ndani niko na transport. Pale ndani ninalipia vitu zingine zinakuja zina si, we are talking hii pesa nasema tulichanga, it is only for the stock only.